Nyamaza dada, imadi kaka kashafika, kila kitu tutakaa sawa na imani. Hatujui.
Itakuwaje?
Kwani kuna nini? Maana naona vilio ni vingi kuliko furaha.
Ndugu yetu ampata changamoto, ex wake Kadonya kasambaza picha zake za utupu mtandaoni.
Mama we.
Natamani ndugu yangu huyu kijana tumfanyie kitu, akituona amuona kama kifo.
Elavai, yani huu ni uwehu. Haiwezekani mtu anatoka huko anaanza kusambaza video. Isitoshe hii familia yetu ni familia yenye heshima. Umbwa ange akomwe. Yaani huu ni ujinga kabisa, siwezi nikakubali. Nitakuwa mstari wa mbele.
Huyo ex wako kwenye chumba chake kuna CCTV camera?
Hapana kaka.
Alikurekodi kwa kutumia nini?
Alirekodi kwa kutumia simu yake mwenyewe.
Kipindi anarekodi simu aliiweka sehemu gani?
Aliweka juu ya friji, maana pale chumbani kwake ana kifriza kidogo.
Ah, kwa hiyo kuanzia anaitega mpaka anaanza kurekodi ulikuwa unaona?
Ndiyo, nilikuwa namuona, lakini tulikubaliana tutakuwa tunaiangalia tu mimi na yeye.
Mama we.
Ah. Kwa kifupi tu ex wako hana makosa yoyote kwa sababu video yako ni kwamba imemfurahisha. Kwa hiyo ameona akawaonyeshe na marafiki zake na sisi watu wa jumuiya tuone alichokifurahia na sisi tuweze kufurahia. Kwa hiyo tu nikwambie kesi ya kipumbavu siwezi kuiingilia. Na sitaki ndugu yoyote nimuone anaenda mahakamani wala sehemu yoyote. Maana ni upumbavu wa ndugu yetu. Kati yenu kuna mtu yoyote ana hiyo video ya Florita akiwa na ex wake?
Mimi ninayo akiwa anaonyesha maungo.
Nitumie na mimi nijifunze kitu hapo. Joshua. Kuna video hapa nasubiria nitumiwe, nikutumie na wewe uone kitu ambavyo wapumbavu huwa hawajui kwamba nyakati hubadilika na watu hubadilika. Haya, sawa. Natuma na kwenye grupu la kazi. Haya, sawa. Ah, jamani mimi nitawasaidia kuipeleka Twitter.